Na imani hilo linaongezeka. Makofi kwa Bwana Yesu. Una kiasi kidogo cha imani kwa sababu unasikia kidogo. Ukisikia pakubwa na imani yako. Watu wote wenye imani kubwa wamesikiliza sana sana, wamepitia mafunzo. Yaani kuna mafunzo mengine ukipitia mpaka nanata kidole. Kupitia mafunzo fulani ya mhudumu mmoja anaitwa nani? Sijui Ndayosa, sijui nani yule. Alisikia mama yake amekufa akiwa kwenye huduma, lakini akasema namaliza huduma alafu msizike. Huyo mama ataamka tu. Aliporudi akaendea jeneza akasema, mama, hatukupatana mimi nikienda kwenye huduma ndio utakufa. Naomba unyanyuke, come, come, come please, amka. Akaamka. Huo ni ushuhuda wakati injili inahubiriwa. Wewe utakuwa na imani ndogo. Utakuwa na imani ndogo. Imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu. Juzi hapa, pengine nisiseme. Lakini kuna nguvu ya imani ilinijia. Kulikuwa na tatizo moja kubwa mbele linaloonyesha danger kabisa. Lakini ukomavu wa kuyaelewa maneno ya Mungu, ukomavu wa mafundisho kutokana na wengine walipokutana na hali ngumu, nini kilifanyika? Ulinipa imani na ikatenda kazi. Mungu amefanya kwa 100%. Lakini kama ulifunga masikio usisikie, usijifunze, likikukuta unajua hili likitokea hivi hapa nakufa. Nataka nikwambie hilo jambo lako bado ni dogo tu. Ongeza imani na ongeza kukusikia maneno ya bebe na haya ya leo. Unapoendelea kusikia imani yako inazidi kufanya nini? Kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Tukimbie mbele tena. Tukimbie mbele tena, itakuwa tunaenda jambo la ngapi? La tisa. La tisa, unapata nguvu ya kuongea. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:12-13. Nasema yale tunayoyajua ndio tunayoyaongea. Wakorintho wa kwanza 2:12-13. Huwezi kuongea. Utaongea nini? Na nyinyi mashemasi mnagawa wakati mwingine jumbe watu wahubiri, alafu watu wanakimbia. Wataongea nini? Kama huna mafundisho utaongea nini? Kimbia. Na naomba hata wewe uliambiwa wiki hii, chomoka, kimbia, ili tukujue vizuri jinsi ulivyo mweupe. Utaongea nini? Paulo anasema yale tunayoyajua ndio tunayo yaongea. Sasa unawaza pale zile dakika 20 ndaongea nini mimi na mama? Ndaongea nini wakati sina? Ndaongea nini? Muulize jirani yako, wewe kama ukienda pale unaongea nini? Muulize utaongea nini? Lakini sasa nikushangaze kitu. Hivi kuna watu hapa wanafurukutwa wanasema, Baba Mungu wa mbingu na nchi, mguse mchungaji anipe nafasi Jumatano. Wako humu ambao ana neno anang'ata kabisa vidole sasa. Yaani pastor angesubutu tu hata nishitukize. Ni tu kuna hekima ya kusema usiombeleze madhabahu. Wachungaji, kwa nini uongo? Unasikia? Tena wakati mwingine nyingine mbaya, nyingine huwa inatasema washushe yule nipande mimi, anacheza pale. Washushe yule nipande mimi dakika tatu. Shemasi wangu jana anaitwa nani shemasi wangu? Mchungaji nani? Mchungaji wa mtaani kwetu Wakadena Njambuye. Sasa jana kulikuwa na dharura, akahubiri mtu mmoja alijitahidi dakika chache, na nilichompenda yule aliyetangulia kuhubiri alieleza ushuhuda wa maisha yake. Na hiyo ni moja ya injili. Unapoeleza ushuhuda wa maisha yako, nani anakupinga? Jinsi Mungu alivyofanya kwenye maisha yake. Sasa kama mchungaji unajua madhabahu ukishashuka mtu lazima na wewe uingie ongezee point. Aliposimama shemasi wangu akapiga gombo dakika 2-3. Sasa baadaye akawa anahamasisha. Akahamasisha zoni kwenda kuhubiri injili. Akasema naomba niwaulize kwa dakika chache nilizozifanya hapa, hivi nikijifua kwenye maombi mimi si mwinjilisti hatari kabisa? Na ni kweli. Na ni kweli, hata Steven anajua kwamba huyu si mguu hapa. Sasa ninataka kuambia nini? Wakati wewe huna cha kusema, kuna mtu yuko pale hivi. Hata ninavyohubiri hapa, kwa sisi wahubiri, hata wenzangu wananiangalia, wengine wameshaongeza pointi ya 7 na ya 8 na ya 10. Yaani wengine wameenda mbele yangu, na wengine wanasema hata mimi ningesimama ningehubiri hiki hiki.
Wengine wanasema kosa kosa wiki hii nipate nafasi au wiki ijayo. Huu ujumbe naunganisha na ya pili alafu kitaeleweka. Hapo hajatia mkazo. Mimi hiyo pointi moja hiyo. Hiyo moja hiyo. Yale tunayoyasikia ndio tunayo. Ndio. Msione hata hao wasomi wa kina Mzebeni hao. Vitu wanavyotiririka hapo. Na wao wamepata kazi ya kukaa chini ya watu. Hakuna mtu nasema lecturer anasimama alafu anasema huyu ni hatari, ni genius sijui nini na nini. Hamna. Na yeye alichomekewa akasikiliza. Tunatofautiana tu, mtu mwingine anaweza akasikiliza kidogo tu lakini akapata material mengi, lakini walikubali kukaa. Sasa vile vitu, alafu cha ajabu, mafundisho huwa yanahamisha vitu kutoka kwa mtu fulani alafu inakuwa miliki yako. Baadaye hawamwangalii yule ulikohamisha, wanakuangalia wewe kama wewe. Hawaangalii Oxford kile chuo ulichoenda kusoma kule. Wanakuangalia wewe kama wewe. Unafikiri umetoka nayo material Mtwara. Una cha kusema. Kama unakaa kwenye mafundisho, una cha kusema kwa watu. Lakini kama sivyo utasema nini? Nimesema nimetoa ruksa. Hata wa wiki ukiona yanakuwa magumu, rudisha kipindi. Ila si tafsiri yetu tutakuwa tunajua hawa ndio wale wale ambao hawana cha kusema kwa sababu hawana kitu. Linalofuata, unazidi kusafishwa. Yohana 17:17. Mafundisho yanazidi kukusafisha. Nasema hayakusafishi, yanazidi kufanya nini? Kukusafisha. Hivi unajua una kutu nyingi tu. Mwalimu mwenzako, unajua una kutu za kutosha. Na kibaya mpaka leo hii ambacho nakishangaa, mpaka wenye matatizo wanaimba kosa matatizo. Kuna mmoja nimsikia juzi anaimba, anasema anawimba, ameimba ni salama rohoni mwangu. Mimi nayemuona sio salama kabisa. Yeye anasema ni salama, lakini sio yuko salama. Anaimba tu ni salama rohoni mwangu. Sio salama. Hivi unajua una kutu nyingi sana. Kutu zingine zinatokana na msimamo ya kiukoo wako tu. Kutu zingine zinatokana na ubishi. Wakati wa mafundisho unafanya nini? Unaachilia, unaachilia, unaachilia. Kutu zingine ni uvivu tu. Neno linazidi kutusafisha. Mimi naomba niwaulize wanawake, nisamee tu, mama yenu yuko hapa. Hivi mnapoenda saluni, kule saluni kile kinachofanyika, kwa nini msifanyie kwenye vyumba vyenu? Kwa nini msifanyie kwenye vyumba vyenu kile kinafanyika saluni? Unarudi mpya mpaka unanichanganya, naona kama sio yule. Ni yaani yoyote yule, na sio wanawake tu, hata wanaume. Yaani akienda tu huyu bwana huyu unayemuona huyu anaitwa Mwakibinga aende saluni, labda anasimamia ndoa, anabadilika. Nini? Hata zile zile zana mnasema zana tukazibebe tukuletee chumbani. Sio msema zana tukuletee pale kiwe kioo kila kitu tukuletee chumbani kwako. Nakupa Bwana vifaa hivi hapa, nataka uwe kama ukitokaga saluni. Kinachokosekana ni shule. Kinachokosekana nini? Shule. Shule ndio, yani anayekunawirisha sio mtu, ungekuwa wewe mwenyewe. Kinachokunawirisha nini? Ni shule. Wale wamesomea kwamba hizi chunusi tuzitoeje, hii sura ya mtu imekaa kama ya kushoto, tukiibenjua hivi itakaa sawa. Huyu mtu alivyokaa kakaa kama ng'omong'omo fulani hivi, tukifanya hivi atakaa hivi. Na ndio maana kuna baadhi ya minyoo mingine utakwambia wewe usinyoe, utakuwa ngedele. Kwa sura yako mnyoo uwe au kuhusu. Ila tu siku hizi nyinyi hamuelewagi ubishi tu. Kichwa chako kimekaa chongo hivi, basi unataka kusuka nini? Sasa unakuja unakuwa kama. Lakini wale ungewasikiliza wanaelewa, kwa huyu anataka afanye hivi, kwa huyu anataka afanye. Wanajua sura la huyu makeup ipi inafaa. Vinginevyo kama makeup zingine wakikupaka utakuja hapa kama kituko. Sasa mafundisho yana uwezo
Wa kukutakasa zaidi, yanakwangua kwangua sehemu wewe ulikuwa unapitia ovyo ovyo, wenyewe wanapitia sana. Una magagadu, wanajua jinsi ya kutoa magagadu. Mafundisho yanatoa magagadu, mafundisho yanatoa chunusi. Mwingine anajua hili ni pua wa kamwili na usa, akiminya hivi unaona yanatoka mausa, baadaye unakuwa smooth. Kama huzuri mafundisho, lisula lako ni kama unaoga maji ya chumvi na unaogea sabuni ya nani ile nini Lakini mafundisho yanakushapu. Sio mtaona, sio mnaona hawa vijana walivyo hivi. Nataka niwaulize, Aloisi mnayemjua ndio Aloisi? Nawaulize mimi saa zingine nikwambie Aloisi kabisa, miongoni mwa vijana walikuwa wakati mwingine wakihubiri siwaelewi ni wewe, ila nilikuwa nakuvumilia tu. Nilikuwa nakuvumilia tu. Ulikuwa ueleweki, unaenda wapi saa zingine unaenda wapi. Tunavumilia tu na sauti yako kwamba ni kubwa. Unaona? Lakini unaonaje? Mafundisho yamefanyaje? Yamemchonga Aloisi, hajamfundisha, hajamchonga. Na sasa hivi wiki napumzika, nimekuwa na uchovu mmoja wa hatari sana. Wamesharudi wachungaji hao, wacha watupokee, watahubiri wenyewe. Mimi wacha nikunje nne. Kwa hiyo jiandae kimbembe hapa kuanzia Jumatano hapa. Inabidi vitu timrudishe mpaka kule. Hii jasho inamwagika ya mwisho mwisho hii. Na safari hii mtahubiri sio mchezo.
Mafundisho yanatusaidia. Na wengine tunajijua kabla ya kufundishwa tulikuweje. Mafundisho yanakutakasa, yanakusafisha. Hii ni Yohana 14, 17, 17. Yohana 17, 17. Anasema uwatakase kwa hiyo kweli yako, na neno lako ni kweli. Yesu anaomba maombi haya, uwatakase kwa ile kweli yako, na neno lako ni kweli. Neno linatutakasa, linatuondoa makunyanzi yetu, linaondoa vitu vingine ambavyo havifai. Saa zingine nimesikiliza neno kutoka kwa wahubiri hawa hawa wadogo zangu kabisa, lakini nikatoka na kitu nikakisahihisha kwamba hiki sicho. Saa zingine nikaachilia mahali nilipoweka msimamo kwenye kitu fulani tu kwa kuweka msimamo kwa hasira, nikaachilia. Mafundisho kama yamenisaidia, yanakutakasa zaidi, yanakuondolea makunyanzi, unaendelea kuwa mweupe. Na kadri Yesu anavyokaribia kurudi kulichukua kanisa, tunahitaji kuwa zaidi ya weupe. Narudia tena, tunahitaji kuwa zaidi ya weupe. Hatuhitaji kuhifadhi vitu vingine vingine kwenye moyo vinavyoweza kuchafua mioyo yetu. Asiye Yesu akarudi, alafu kashangaa umebaki. Naenda kumalizia. Kumalizia. Hiyo ilikuwa namba ngapi? 10. 11. 11. Umuhimu, faida ya na shauku ya kujifunza. Mungu ulituma neno lake kuponya. Zaburi 107 mstari wa 20. Yaani ndani ya mafundisho humu liko neno la Mungu. Mungu alituma kwa ajili ya uponyaji wako. Zaburi 107 mstari wa 20. Uponyaji hata wa magonjwa. Kuna watu wengine hamhitaji kuwekewa mikono ili ugonjwa wako ukuache. Unahitaji neno tu. Unahitaji mafundisho tu. Mahali pasipo na mafundisho, nisikilizeni, mahali pasipo na mafundisho sahihi ya maneno ya Mungu pana maombezi mengi. Na kila siku yale wale wanaombea wale. Huyu kesho chini kadondoka, yule kesho chini kadondoka, huyu kesho chini kadondoka. Lakini penye mafundisho hamna kudondoka dondoka mtu ovyo. Unadondoshwa na nguvu za Mungu. Naomba sio kila siku mapepo. Na nyinyi mliovaa sare nani, mliovaa nguo za wahudumu, ole wako udondoke na mapepo. Tukunyanyue, unaenda pale utasema vizuri. Na bahati mbaya tukiula ametoka kwenye uzio wa kanisa, ndio itakuwa kuhoji. Alafu sikia unasema oh. Unadondokeje wewe kila siku unadondoka? Lazima tuwe na watu fulani tunaojua hawa tunashughulikia uponyaji wao. Ana nguvu za giza, tulimwombea, tuendelea kumfundisha. Hata kidondoka leo tunasema sawa, tuendelea kumjenga, baadaye hadondoki tena. Watu wakidondoka, nguvu za Mungu zimewadondosha kwa maombi. Lakini sehemu isiyo na mafundisho, na nyinyi huwa mnafikiri ni upako. No. Chini, wote chini. Sehemu nyingine akadondoka na mchungaji wao akasema, na mimi naona leo hali ni mbaya. Hapa hapa Chanika sio mbali. Naye chini. Sisi sasa mimi ndio chini sasa, ndio akina Erika wanakuja. Wanamuuliza mke wangu, hii hali imemwanza lini? Imemwanza lini? Na mimi nashangaa hapa hapa, labda atakuwa alipanda hasira Asubuhi kuna kitu kilinikasirisha. Mimi niko naacha uchungaji siku hiyo hiyo. Hiyo hiyo naacha uchungaji. Mafundisho. Mungu hutuma neno. Narudia tena, Mungu hutuma neno. Nasema tena, Mungu hutuma neno. Kuna wakati mwingine unataka atume mtu, lakini wakati mwingine anaweza asitume mtu, anatuma nini? Neno. Ndivyo Zaburi 107 mstari wa 20 inavyosema. Na ukiwapuuza hao wanenaji wanaosimama hapa, wanaweza kawa wametumwa kwa ajili yako. Na usidharau ni kadada fulani kamevaa gauni, sijui kamesuka twende kilioni, kameibadilisha kwa twende kanisani. Wewe dharau tu. Mungu anaweza kutumia huyo neno kwa ajili yako. Usidharau mtu kwenye ibada ya siezi tu, ibada ya DMS tu. Huyu anahubiri tu ili tuende kwenye uimbaji, unadharau. No. Mungu ulituma neno. Ndio maana mafundisho ni muhimu sana. Lakini namba ngapi nyingine inayofuata? 12. Mafundisho yanatusaidia kudumu katika imani. Kama nilivyozungumza, kuyumbishwa, kukata tamaa kwa sababu watu wameniacha. Umeacha maandiko yanasema baba yangu na mama yangu wameniacha, Mungu atanikaribisha kwake. Umeacha, unakata tamaa tu. Unahitaji mafundisho ili ya kuimarishe mahali unapokuwa mpweke. Nilishahubiri hapa jinsi ya kufanya unapobaki kuwa peke yako. Ziko nyakati katika maisha ambazo utakuwa peke yako, utake usitaki. Na upekee huo sio kwa sababu uko wewe tu, wengine hawapo. Wanaweza kaa karibu na wewe, wako karibu na mbavu zako, lakini katika ulimwengu wa leo na survival, uko peke yako, huoni mtu wa kukutia moyo. Vipindi hivyo vipo katika maisha. Sasa kama hauna neno, utakata tamaa, utavunjika moyo. Kazi ya neno la Mungu ni kutuimarisha ili yakitokea majanga tutoke salama, ili yakitokea yasiyowezekana tuendelee mbele bila kuvunjika moyo. Mafundisho, tunakuja tukutie moyo pale nyumbani kwako, tunakuta wewe ndio unatutia moyo sisi. Huko mgangali hujayumba, sio Mkristo wa kuwekewa mlunda kama ndizi isidondoke. Piga ua garagaza. Watu hawakukimbilii tu kwa sababu watakukuta umeacha. Mwambie jirani yako, mimi hutanikimbilia kwa sababu utanikuta nimeacha imani. Utanikimbilia kwa sababu ya upendo tu. Waje wasije, wewe umesimama na Bwana. Tuache Ukristo legelege ambao hauko kwenye maandiko, hauko Agano la Kale wala Agano Jipya. Tuache Ukristo namna hiyo. Lazima uimarishe, uwe imara, usitikisike kwa jina la Yesu. Iwe mchumba amekuacha, iwe amekurubuni, iwe amekufanyia mabaya, iwe mwanandoa mwenzako yuko kinyume, utatoa machozi kwa macho ya nyama, lakini ndani uko imara. Ndivyo mafundisho yalivyo. Aina ya mambo mengine. Na sasa hivi kuna kitu ambacho kimetokea ambacho mimi sijakipenda sana. Si kama watu wengine kuna si mnakiitaje nyinyi wasomi mtanisaidia. Yaani wametokea watu fulani ni kama wahekimishaji tu hivi, hawasomi andiko tu, wanasema jinsi ya kuishi na baadhi ya watu. Ataongea aina hata mimi najua jinsi ya kufanya hivyo, sio sijui. Pengine mtu atasema aina za watu walio kikwazo kwenye maisha yako. Anasema watu wanayekuzungumza wakati wewe haupo, ukija wamenyamaza. Si nini? Kuna uwasilishaji wa hotuba wa namna hiyo. Mmeuona? Wengine wanautumia kuwasilisha kwenye mambo ya ndoa, kwenye mambo ya kiuchumi. Sijui kama mnaona uwasilishaji wa namna hiyo unaitwaje? Hao wawasilishaji hao kama akina wengine waheshimu sana akina Nanauka sijui akina wanaita moti. Si mnaelewa? Nataka niwaulize, yale maneno yanapaa kama neno la Mungu na yanawapa watu viewers wengi lakini ni maneno fulani tu ya kibusara busara busara za Plato hivi, lakini sio yale yanayoweza kugawanya nafsi na roho. Na haya maneno wengine wanatumia kama kinga.
Watu wanaweza kukukimbia kwa sababu ya mitabia yako, wewe ukachukua tu. Ukachukua tu kwamba au Mungu anawaondoa ili mimi niweze kufanikiwa. Kumbe sio anawaondoa ili ufanikiwe. Wameondoa sababu ya matabia yako. Sasa sizungumzii hayo kama yatakuimarisha. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuwafundisha neno kwa hekima za nini? Ya kibinadamu, ila ni kwa dalili ya nini? Ya nguvu za Mungu. Mimi nazungumza nguvu ya neno la Mungu inayoweza kukufanya wewe uweze kudumu katika imani. Matendo 14:22. Tunaona maneno hayo iko kwenye Matendo 14:22, lakini Rumi 16:25, 16:25 Warumi, 16:25 Warumi, Matendo 20:32 inazungumza habari ya kudumu katika imani. Mafundisho yanatufanya tudumu. Unaenda leo unarudi leo yupo. Unakwenda unarudi unakuta mtu yupo. Anasafiri kwenda mkoa huyu yupo. Anasafiri kwenda mkoa yule yupo. Anapita kwenye hili yupo. Anatajirika yupo. Anafukarika yupo. Anarudi tena kwenye utajiri yupo. Kila wakati yupo. Mafundisho inayofuata ya 10 na ngapi? 13. 13, hufanya viongozi kuwa imara. Waraka wa pili wa Yohana 1:9. Waraka wa pili wa Yohana 1:9. Mafundisho huwafanya viongozi kuwa imara. Anasema kila apitaye cheo na asidumu katika mafundisho hana Mungu. Kama utapitia kwenye cheo alafu hutaki mafundisho, unakuwa huna Mungu. Unahitaji mafundisho. Hufanya viongozi kuwa imara. Hiyo ni Yohana wa pili 1:9. 14, neno mafundisho huumba. Huumba. Haya mafundisho huwa yanaumba, na unahitaji vitu vingi vitokee kwenye maisha yako, vinginevyo utakuwa navyo vile vile vya zamani. Ila huumba. Sikiliza kwenye Luka 5:5 anasema wanafunzi walikosa samaki, lakini wakasikiliza maneno ya Yesu, wakasema kwa neno lako tunazishusha nini? Kwa neno lako tunazishusha nini? Neno la Yesu liliumba samaki, alikuumba. Pale pale walipokuwa wamekosa samaki, wakapata samaki. Mafundisho yanaweza kukuumbia vitu ulivyokuwa huna ukawa navyo. Jamani, amina. Kwa mafundisho unaweza ukawa huna kitu pa kanisani, lakini ukitoka ukapata. Kwa hiyo neno huumba, na tunaelewa hata ulimwengu wa kwanza uliumbwa kwa nini? Si kwa neno. Ulikuwa huna kitu. Kwa hiyo huna vitu kwa sababu neno huna, lakini neno linaweza kukuumbia vitu vingi sana kwenye maisha yako, ukawa navyo vya kwako, na vingine unahitaji vya kwako viumbwe viwe vya kwako, vimiliki wewe. Hata vile ambavyo asili yako ungepaswa kuwa navyo, sio tabia yako wewe, lakini kwa neno vinaweza kuumbika vikaweka kwenye maisha yako. Nimekupa hicho kitabu cha Luka 5:5 na Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 13 nasema hata ulimwengu tunaoona uliumbwa kwa neno. Ili neno tunalolipuuza lifanya ulimwengu uwepo. Mwisho twende kuomba. Mafundisho yanakufanya uzaliwe upya, yanakuzaa upya. Petro wa kwanza 1:23. Petro wa kwanza 1:23. Petro wa kwanza 1:23 na Yakobo 1:18. Yanakuzaa upya. Jamani, amina. Ndio uzuri wa mafundisho. Huyu yule watu waliokuchukulia kila siku yule, ukikaa kwenye mafundisho unatokea mpya kabisa. Mpya kabisa. Hata kuanzia leo unaweza kuwa mpya kabisa. Walikuwa wanakuchukulia wewe ni mtu fulani usielewa, mwenye ufahamu mdogo. Mafundisho yanaweza kufanya wakushtukie, huyu ndio yule. Huyu yanakuzaa upya, yanakufinyanga na kukufanya uwe mpya. Naomba usimame pale ulipo.